Na majira ni saa 6 sasa Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki, na uko unasikiza Baraka1 TV. Karibuni sana ndugu jamaa na marafiki. Nafikiri no, tutagusia pointi moja hapa kubwa. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Fardc ambao wamekuja wako wanamwaga pesa kwa raia bwana, mshahara kuwa mwingi, unamwaga hela kwa raia barabarani, ta ta ta, kamata kamata, yozua yozua, raia nayo ikiona vile, oh, nabia nabia nabia. Yani tunarudia wakati wa mzee Laurent Desire Kabila. Unaona wakati wa mzee kisa alikuwa anafanya, alikuwa na mwanga pesa kwa wanajeshi. Kila soda alikuwa anapokea lahari mshahara mzito. Kwa hivyo unakuta ukiwa na shida askari anakusaidia. Unaona? Hapana bana, ni basoda ya Hippolyte Kanambe hivi vya pesa nga shimboke, pesa nga nini, bilianza wakati wa utawala wa Hippolyte Kanambe. Soda kuwa na lomba lomba sigareti. Unaona? Leo hii Fatshi mambo ambayo ameyafanya. Ah, jamani, hapana. Hata kama mtu huwezi kumpenda kwa yote sawa, lakini kwa yale machache msifie kwanza. Soda iko na gawa franga. Ushabiona wapi? Mutawala gani uliona mutawala ni wa Kabila? Na sio colonel, sio general, sio major. Soda wa mulongo kaka azoka bola mbongo au pesa bato mbongo na balabala. Yo zua zua. Mususu awebisa muninga master pesa nga bule moko. Pesa nga bule moko na pesa bato. Unasikia?
Mais Kabila pe nga peti. Hein? Seki. Pianga pe mwana eza.
Ndugu zangu, niko na suti leo. Hivi ni vitu vyangu, ni vitu ambavyo tunazoea kupigia mara mingi, lakini
Tianga mwata tole nga pe na teka te, mon frère. Merci.
kulingana na mazingira ya mapigano tunajua waza waza akiwa kwenye mambo ya tundu tu hatuwezi kupiga suti, tunakuwa tupo kwenye mambo ya kawaida.
Lokota. Keba na pine, keba na pine, keba na pine.
So hii ni Baraka1 TV ambayo uko unasikiliza. Mimi ndio Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.
Huyu.
Nitakuletea hii kitu, tutazungumzia hii kitu jinsi wanajeshi wetu wa Fardc ambao wa freshman wametoka kwenye mafunzo, wamekuja kwenda kupambana na magaidi wa M23 kuanzia Kamanyola kupasua kwenda Bukavu na kuweza kusonga mbele zaidi. Hii ni harakati ambazo zinafanyika kwa uwezo nguvu za serikali. Kwa hiyo tuna ulazimu sisi wote tuungane kwa pamoja ili tuweze kupiga hii hatua. So nafikiri hatuwezi kuokota muda sana, lakini operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Na kama unajua hujaungana na hiyo operation, tumia namba ambazo uko unaziona hapa kwa screen yako ili tuweze kuwasiliana. Na nitoe shukrani kwa wote ambao wako na support B1 TV, Kizabe Ayeba, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Biondo Kilamba Mawe, bila kusahau mzee wa state ya Maine, King Sele, the only one king from USA, na pia bila kumsahau ndugu yangu Ejide Kizenga Tembele ya Kiskandeke. Sasa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wamekuja kutoka maeneo ya kutoka Kalemi. Kalemi ilikuwa ni njia, lakini wametoka kwenye sehemu mbalimbali za mafunzo na hivyo kuweza kuletwa tarafani Uvira kwenda mpaka huko maeneo ya plain ya Ruzizi, kuanzia Kiliba kwenda mpaka jinsi utafika pembeni ya Katogota, na maanisha Luvungi ambako kuna makao makuu ya majeshi yote. Kuna Wazalendo, kuna Fardc, kuna FDNB, jeshi la Burundi hilo, na pia wale raia wema ambao wanasupport waza waza pamoja na majeshi yetu wanakuwa wanakwenda kuwatembelea pale mara kwa mara na kuonesha support yao. Sasa kitu ambacho kimenigusa zaidi ni kwamba Wazalendo FARDC wa sasa hivi wako kidogo tofauti na wale wa Fardc ambao tulikuwa tunaozoea wa Hippolyte Kanambe. Unaona, wa Fardc wa Hippolyte Kanambe walikuwa na njaa mingi sana. Wanajeshi walikuwa na njala moja ya ajabu. Wenyewe walikuwa wanapata mishahara minono, walikuwa ni makamanda wao. Unaona? Makamanda ndio walikuwa wanapata mishahara. Hao wanajeshi wa kawaida walikuwa wanapata kombie, saa kombie, saa 70,000 sijui, saa 70 sijui, saa kombie, saa 45 mafranga. Kitu wenyewe ilikuwa hata haifiki muvalere ya $100. Ilikuwa ma $70 hivi, mara warakaa mwezi hawalipwi, miezi miwili hawalipwi. Lakini serikali ikaja kuona pana kama hao wanajeshi walikubali oda kutoka kwa viongozi wao ya kusaliti nchi, ya kuacha maeneo kukimbia jeshi na kuachia adui achukue nafasi, ni kwa sababu Walikuwa wanaona kwamba sacrifice ambayo wanaifanya inaenda bure. Kwa hiyo ni lazima sasa tuwafanyie kitu ambacho kitawafanya waweze kuwa imara na ngangari. Si ndio maana serikali ikatengeneza mishahara bwana. Wanajeshi wanapewa mishahara, wamepewa kila mtu dola 500 500. Hilo tumelizungumzia na tumeliona. A part of dola 500 500 wamepigwa miezi miwili ya pamoja. Dola 1000. Yeah. Patia kijana wa miaka 25, 24, 20 hivi, 22, 23, dola 500 paf, dola 1000 hii hapo. Alafu kuta wengi wao bado hawajaoa. Unaona? So unajikuta kwamba iko na pesa ndefu. Anajiuliza hii pesa nitaipeleka wapi sasa hivi na mimi naenda zangu huku kwenye uwanja wa mapigano. Si kama nitarudi mzima ama nitarudi nikiwa niko maiti. Kwa hiyo cha kufanya ngoja ni show love na bakongole wenzangu. Si ndio hii biko wanagabulia sasa bapeti mu barabara. Sasa hichi kitendo kimewakera wengine. Yeah. Kimewakera wengine, wengine wanakereka, wanasema haiwezekani. Haiwezekani. Inakuwaje mwanajeshi yuko na gabula franga? Sasa sa député anazigabula franga. Mnasema gani?
De mbongo esa mosala.
Sa député anakujaga, anagawa franga. Hapa kwa kampanya mkoa mnaona gisi biko nafika na banagawa na mafranga kwa watu.
Bapeti oyo na yo doke.
Siwezi gabula. Franga zenye Hippolyte Kanambe iko napatia na bazalendo, amko mnaziona? Franga zenye Hippolyte iko natuma kwa M23 juu ya kupigana, amko mnaziona? Franga zenye Union Européenne iko inazituma kupatia RDF juu endelee kuana kuleta massacre Mkongo, amko mnaziona? Sasa hizi za wazalendo tu hii ma mil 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 yenye biko napatia raia mubarabara ndio problem. Ya sasa za wazalendo za FARDC. Est-ce que ni problem? Haiko problem. Unaona? Kwa hiyo ni kitendo cha wanajeshi wetu kuguswa. Na wanasema kwamba hiki ambacho tumekipata kwa mara ya kwanza kabisa mu RDC, tunapata mshahara mnono kama huu, tuchangie na ndugu yetu, sababu si ndio tulikuwa tunawasaidia mwanzo. Moshere, ulikuwa hauwezi kupita ukutanani na mwanajeshi akaweza kuambia master pesa ngashimboke. Hauwezi. Hiyo ni usiku, hiyo ni mchana. Angalau hivi tutakuwa tuko na ka sécurité. Parce que c'est au Congo seulement kwenye ilikuwa ukikutanana na soldat ama polisi unaogopa. Jua nini? Unajua kwamba hapa sina usalama kabisa. Nitaanza kuombwa pesa, nitaanza kuombwa sigara, nitaanza kuambiwa hivi na hivi na hivi. Lakini kwa sasa hivi bila kuna iko na lara yake mfuko. Tuseme soda sasa hivi iko na ile milba yake mfuko, sawa? Anakula kula titi titi, anabakia na sense yake yenye iko mposhi. Ukutana naye usiku, atakuwa iko na nini na wewe? Kwanza ndio mwenye atasema peut-être huyu atakuwa ni waza waza huyu. Unaona? Labda atakuwa ni waza waza huyu hapa aje aninyang'anye lare zangu. Ushiro. Kwa hiyo ana keep distance. Inakuwa ni hivyo. Kwa sababu nini? Iko na lare mposhi. Soda anakuwa iko very comfortable. Hawezi kunyanyasa. Lakini anakunyanyasa kwa sababu hana kitu, na ndio maana serikali ikasema pana, hawa watu inabidi tuwape mishahara minono. Ili hata akienda kupigana ajue kwamba naenda kupigana, lakini niko na stahili kupigana kwa sababu niko na kitu ambacho napigania. A part of la patrie. Mais kwanza ile spirit ya kupigana kwa sababu nalipwa vizuri. Unaona mfanyakazi mzuri ni yule ambaye tofauti na kuwa na courage ya kazi nini na nini. Mshahara nao. Huwezi kaa na mfanyakazi miezi 6 haumlipi mshahara, lakini yuko na courage huyo kila siku. Jiulize, huyu bwana si amlipa miezi 6, lakini mbona yuko na courage hivi kila siku anaamka asubuhi yuko na kuibia. Yuko na kuibia. Unaona? Ni sasa na siku moja mzee wangu aliniambiaga, mzee Akili Abonga. Ananiambia sasa bwana mdogo, mimi nashangaga unakuta kwamba kwa mfano jua alikuwa na duka lake. Mimi niko na duka. Sasa katika duka mimi bosi nikienda pale dukani nikichukua soda Nakunywa soda ama na mkate ama na nini. Mfanyakazi anaandika bosi alikunywa soda, alikunywa juice. Sasa ananidai mimi nilipe. Je, na yeye ule bwana pale eske akunywagi soda anaandikaga? Unaona? Mbona wao masoda ni wanakunywaga na majuisi au andikaga, lakini mimi bosi nikishakunywa wao wanaandika. Unaona? Hii kwa maana gani? Nikamwambia yeye, unaona? Ndio hivyo. Unaona? Anaiba. Kwa hiyo hakuna mfanyakazi wa duka ambaye ni mwaminifu. Wanaiba. Na ndio maana unakuta mfanyakazi wa dukani yeye ananenepa, mebosi yuko kawaida. Na ndio hii ambayo Fardc anafanya. Hawezi kwenda kupigana ama anabaki ndani ya jeshi bila mshahara na anakuwa yuko comfortable. Wanakuwa wako wanaiba, na kuiba ilikuwa nini? Ilikuwa ile kunyanyasa raia. Anakutana na wewe, anakunyanyasa, anakubeba nani ya telefone, anakubeba portemonnaie yako, anabeba na pesa yako na anaenda. Unaona? Lakini sasa kwa leo kwamba unakuta mishahara inakuwa iko, ndio maana wanajeshi wetu wanakuwa wako comfortable. So umeme umekatika. Lakini ngoja tumalizie hapa kwa sababu kura inaenda. Kwa hiyo kura ikienda tunakata kipindi. Tumalizie tu hapa kipindi cha mwisho. Ndio ambayo nilikuwa nasema kwamba Fardc wamekula mishahara yao minono, na hii inawapa nguvu na kuwafanya waendelee kuimarika siku hadi siku. Kwa hiyo haina haja ya watu kuanza kuongea vibaya, kuanza kusema serikali sijui nini na nini inawapa. No, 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 no. Hii iko sahihi kabisa. Acha ale pesa yake, acha aoneshe love kwa ndugu jamaa na marafiki. Kile ni kitendo cha ungwana. Unaona? Ni kitendo cha ungwana cha wanajeshi kushare pamoja na raia, kuwapa kile kidogo ambacho wako nacho. So nakupa uweze kutizama hii yote mwanzo mpaka mwisho, jinsi wa Fardc wako wana show love na wananchi wa jiji la Uvira.
Tembelea pembeni bwana, gari ya basoda ko nyuma. Wana nde baolokota de mbongo esa mosala. Bapeti oyo na biso doke. Ah. Eh? Ah, mais Kabila pe nga beti. Eh? Seki. Pianga pe mwa lare. Eh? Tianga mwa tata nga pe nabika te mon frère. Merci. Lokota. Keba na pine, keba na pine, keba na pine. Huyu. Ah ah. Huyu.
Na asante sana, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu. Mengine tukutanane saa 9, saa 9 sitakuwa live. Umeme hivi kisi umeme una katika size hautarudi tena mpaka usiku. Ndo Uvira ndo Kongo hiyo, mpaka usiku. So tukutane saa 9 ambako tutasikia matangazo yetu mengine kutoka Baraka1 TV.